Siogopi bali na heshimu. Siogopi bali na heshimu. La kwanza napenda kusema ama nashukuru kwamba ujumbe wangu unawafikia vizuri, na ujumbe wangu ni darsa kubwa sana kwenu nyinyi wasanii. Ujumbe wangu na maneno yangu ni darsa kubwa sana kwenu nyinyi wasanii. Ikiwa ujumbe wangu unawafikia, ufanyeni kazi. Huko nyuma nimewahi kusema nyinyi wasanii mnaandika nyimbo mbaya, nyimbo mbovu, mnawadhalilisha wazazi wenu. Ikiwa ni moja na wewe mwenyewe uliwahi kuimba kwamba Khadija Kopa zungusha, zungusha, sijui azungushe kitu gani? Ulichokuwa unakitaka mama yako akizungushe katika mwili wake ni kitu gani? Mnaimba nyimbo nyinyi ndio number 1 wa kuwataja wazazi wenu vibaya na kuwadhalili na kuizungumzia familia yenu vibaya. Kuna mwingine pia amewahi kuimba kwamba Mama Dangote hodari, hodari wa mapenzi. Ikiwa wewe ni mtoto utajuaje uhodari wa mapenzi wa mzazi wenu? Mama yenu utajuaje uhodari wake wa mapenzi? Mpaka uweze kusema ni uhodari wa mapenzi, Mama Dangote ni uhodari wa mapenzi. Why? Kwa nini? Ndio maana tulisema nyinyi wasanii ni kioo cha jamii. Ikiwa mnahitaji wazazi wenu waheshimiwe, basi mtaonyesha nyinyi heshima kwanza kwa wazazi wenu na mnavyowachukulia. Mkiwachukulia simple simple kawaida, hata mashabiki zenu pia watawachukulia kawaida. Na ni kwa nini umechukia sana wewe kuambiwa unafanana umemrithi mama yako? Kwani wewe unalichukia umbo la mama yako? Hupendi kufanana kama mama yako? Utakuwa sema alhamdulillah, kama mimi nitafanana na mama yangu nitakuwa ni kopi ya mama yangu. Jamani, wewe mwenyewe umeimba kwamba Khadija Kopa zungusha, azungushe kitu gani? Ulikuwa unataka azungushe kitu gani? Mpaka nikawaambia mkiwa mnataka kuwataja wazazi wenu, watajeni katika maudhui nzuri. Naitwa Ostaz Juma na Musoma.